Bwana, this is too much sana, na kwa wengine wanazidi kusema huenda pengine kwa miaka iliyopita huenda tulidanganywa, kwa sababu iweze kufahamika kwa this time around kwamba unaambiwa USA, yaani Marekani kwa sasa hivi, kwa jengo ambalo nafikiri kidogo limeweza kustua baadhi ya mioyo ya watu, lakini sio ndani tu ya Marekani bali pia hata nje ya Marekani, kwa sababu iweze kufahamika ni moja ya issue ambayo imeweza kutrend sana kuhusiana na jengo ambalo nafikiri kidogo limekuwa ni kama jengo ambalo limezidi kuhusishwa na swala zima la Freemason. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni kama limezidi kustua mioyo ya wale watu ambao nafikiri wapo katika imani nyingine tofauti, na kama unavyozidi kuona ni moja ya jengo ambalo linapatikana Marekani na ni moja pia ya jengo ambalo kwa this time around limekuwa ni gumzo sana, watu wengi sana wakizidi kulihusudu, na kila mmoja ameweza kutoa komenti zake mbalimbali na watu kadha wa kadha ambao wamezidi kufuatilia, lakini pia kuzidi kutupa short info kuhusu moja ya aina ya mjengo ambao umeweza kutengenezwa kwa moja ya mchoro wa kidunia na huku mwingine ukiwa unazidi kuchorwa kwa aina ya jicho la mwanadamu. Lakini iweze kufahamika kwamba ni moja ya ishara ambayo huwa siku zote inasemekana kwa wale ambao nafikiri wapo katika swala zima la kuweza kufuatilia ile origin ya Freemason, basi unaambiwa alama ya jicho ni moja pia alama ambayo nafikiri huwa inatumika katika swala zima la wale mafreemason takers. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya issue ambayo nafikiri kila mmoja ambaye yuko ndani ya Marekani lakini pia yuko outside na Marekani imeweza kumstua sana.